Nimewasimamisha nione mambo yatakavyokwenda kuwa huko. Kama ni msomi mzuri wa sociology, sura zinakwambia kutakuwa na nini huko. Na ndio maana vosimama mkuu wa mkoa wa Mwanza na rasi wake, nikasema kibiriti na petroli. Huyu huku Ngusa mkimya, lakini ana zake. Yule kule mripukaji. Kwa sasa sijui kutakuwaje huko, lakini tunawaangalia. Ile mikoa ambayo kuna wanawake kwa wanawake, ile bibi usinibabaishe nisije nikaisikia pale, nyinyi sio wanawake, ni mkuu wa mkoa na rasi wako, na hamna sababu ya kwenda kupapurana huko. Mkenda mkifanya hivyo mnanitia aibu mimi. Manake yatakayosemwa ndiyo shughuli ya wanawake. Tulijua tu wanawake wawili hawakai pamoja. Why msikae pamoja? Mbona mnaolewa wawili mnakaa pamoja? Why not kwenye kazi msikae pamoja? Kwa hiyo muende mkachape kazi wanawake kwa wanawake. Hiyo mikoa naitegemea sana. Nione impact ya kuweka wanawake wawili mkoa mmoja. Kazi ziende, spidi iende. Nataka kuona hiyo result. Wakuu wa mikoa waliowekewa marasi wanawake, hawa ni wafanyakazi, ni maofisa, ni wasomi, ni kila kitu kama mlivyonyie. Sasa mkienda huko usinibabaishe, wewe si mwanamke tu. Aliyekwambia nani mwanamke ni tu? Wewe ulizaliwa na nani? Ulikuzwa na nani? Na sasa hivi unatuzwa na nani? Aliyekufanya uitwe baba ni nani? Kwa hiyo mambo ya kwenda kudharauliana yasiwepo. Tumeweka asilimia karibu zinalingana, kafanyeni kazi. Nchi hii itachangiwa na kila mtu, kila Mtanzania. Nilishawahi kusema, wa jinsia yoyote, wa imani yoyote, wa itikadi yoyote ataingia na kuchangia nchi hii. Lakini pia kwa ule mkoa ambao mkuu wa mkoa ni Queen. Queen yuko wapi? Mkoa gani wako vile? Iringa. Tuna experience ya Kilimanjaro. Tulipomweka Mghwira walimpa shida sana madisi wake. Wakina nani, Agnes, simama. Agnes ambaye sasa nimekupandisha kwa mkuu wa mkoa. Lakini kule mlimpa shida sana. After all, wewe sio mwenzetu. Kwanza ulitoka wapi? Aliyekuleta hapa amekosea. Rais huwa hakosei. Tunawavuta hao kutoka vyama vingine waingie, nao ni Watanzania. Na kila tunayehisi ana mchango wa kutoa tutamuingiza. Kwa hiyo muende mkafanye kazi wote sawa kwa sawa, mkaheshimiane, mushikane, mjenge ushirikiano, mpendane. Na ninaposema mpendane, wakuu wa mikoa na warasi wanawake kwa wanaume, sikusudii yale. Nakusudia mkapendane kwenye kazi, mchape kazi. Mkienda mkifanya yenu, vyombo vinakutizameni, mimi langu ni maamuzi. Kwa hiyo naomba sana mkashirikiane, mfanye kazi, wananchi wanawategemea.